Thank you, Jesus. Bwana Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mwenye enzi. Naenda kusema na kanisa lako kama Bwana upendavyo. Mapenzi yako yatimie. Nakubariki na kutukuza kwa sababu unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba Roho Mtakatifu uwe shahidi wa pekee katika kila nisemalo kwa ajili ya kanisa lako. Nakubariki na kutukuza. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Waweza kuketi. Hallelujah. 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 Yesu ni Bwana. Hallelujah. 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 Yesu ni Bwana. Naendelea na somo la Roho Mtakatifu. Kabla sijaendelea, nikuambie mambo mawili matatu yatakayokusaidia. Tunapozungumzia habari za Roho Mtakatifu, habari za Kristo Yesu, habari za Jehova Yawe, tunazungumzia Mungu ambaye tulishampokea. Unisikilize vizuri sana. Na hata wakati Yesu alipofufuka, alisema, tazama nami nitakuwa nanyi hata mwisho wa dahari. Naomba unisikilize vizuri. Unapoona mtu anaomba, anautaka uwepo wa Mungu tena, au anataka kuona utukufu wa Mungu, kusudi la hilo ni kutaka adhihirike kwa viwango vingine, sio kwamba anakuwa hayupo. Nani amenielewa kufika hapa? Sio kwamba Roho Mtakatifu hayupo hapa, yuko hapa. Mimi nimekwambia wakati tunaanza kumwabudu Mungu hapa, nilikuwa natembea hapa nasikia wingu linanizunguka hapa. Kwa hivyo yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Yesu watu walimpokea. Sio kwamba hayupo. Ila katika desturi ya mambo ya Mungu, watu wasipomtafuta hawezi kujidhihirisha hata kama yuko hapa. Watu wasipomhitaji hawezi kujidhihirisha. Watu wasiposema tumechoka na hali hii, tunataka nyingine, utafikiri Mungu hayupo hapa Calvary. Utamtafuta TAG tena, utaenda kumtafuta APCT, na hata huko yupo tu na hutamuona, kwa sababu shida hajatafutwa, watu hawajamuhitaji. Inanikumbusha nilipokuwa nyumbani kwetu kabla sijaanza Injili, baada ya kumaliza form 4. Maana nilianza kutumikia Mungu nikiwa form 2. Sasa nikawa nimechoka na aina ya maisha niliyoona kwenye ukoo wetu, maisha ya kutotafuta Mungu, ya kutomuishi Mungu. Kuna watu wenye imani ni wafia dini sugu. Nililia sana, machozi ya kawaida, machozi kabisa, na nikamwambia Mungu, nataka mwisho wa jambo hili ufike. Kama hakuna wahubiri kwenye ukoo huu, nataka niwe wa kwanza. Kama hakuna watumishi watakaosema kweli katika koo hizi zote zimekwisha mpaka zinaendelea, nataka niwe wa kwanza. Nimechoka kuona haya maisha katika huu ukoo.
Nilikuwa ninalima shambani, nikatupa jembe pale, nikatoka mbio, nikarudi nyumbani. Watu wakashangaa, huyu mbona ametoka kule machozi kama yanamtoka. Hawakujua ni nini maana yake. Nikaweka hapo jembe, nikaingia ndani, nikafunga mlango. Niliomba sana, nikamwambia Mungu inatosha. Na ni kweli kuanzia wakati huo Mungu alianza kujidhihirisha katika maisha yangu. Na leo umekuwa ni shuhuda katika ukoo mzima. Sasa si kwamba Mungu hayupo. Hata hapa tunazungumza hayo yote ambayo yanazungumzia, yupo, anaweza kuifanya. Ila uhitaji ukikosekana, basi ni hadithi tu. Kule kumtafuta kukikosekana ni hadithi tunazungumzia. Mpaka atafutwe. Nasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Si kwamba hayupo. Usiwahi kufikiri kwamba mtu kama anaumwa hapo saratani, unataka kusema Baba kwa jina la Yesu, alafu naanza kuomba shuka kutoka mbinguni uje umponye. Mungu anakushangaa tu. Nafikiri umenielewa. Hawezi kutoka mbinguni kuja kumponya mtu. Aliwaambia mitume, ponyeni wagonjwa. Kwa hivyo hawezi kutoa uponyaji mbinguni tena, wanao. Ni ile kutaka kudhihirisha tu ndicho kilichobaki. Nani amenielewa? Ukisikia mtumishi wa Mungu anaomba anasema tunaomba utukufu wa mbinguni ushuke, ana maana tofauti tu hii. Anataka aina tofauti ya udhihirisho, tofauti na huu uliopo sasa. Ndio maana anasema hivi. Lakini kihalisia Mungu yuko hapo hapo kabla hata hajaomba. Ile kinachotakiwa anataka aonyeshe udhihirisho tofauti na ule uliopo. Ndio maana anaongea hivi. Leo tunaanza shule ya Roho Mtakatifu. Nataka nikufundishe namna ambavyo Roho Mtakatifu huingiza watu shuleni. Hii sio theolojia. Hiyo sio masters ya theology, hapana. Watu wakimpokea Roho Mtakatifu, kuna namna huwa anawapeleka shuleni au chuoni. Na nashukuru na mimi niliwahi kupitia chuo hiki, kwa sababu ikiwezekana nitakupa ushuhuda, lakini kama sina muda yanitosha kusema tu habari za Yesu, wala sio habari zangu. Watu hupokea nguvu za Mungu kwenye ibada kama hii, na anatoka hapa akisema kesho, yaani mitaa itaelewa somo. Anakuja kushangaa kesho hakuna kinachotokea. Sasa anaanza kujiuliza, mbona nilijazwa nguvu, nikasikia moto mkononi, nikasikia miguu inawaka moto, hata hapo ningemgusa mgonjwa angepona. Sasa mbona nimeenda mitaani sijaona, sasa imekuwaje? Nataka nikufundishe sawa na maandiko ili uelewe. Tunakuja kwa Yesu tukiwa wabovu sana, tukiwa watu wenye asili nyingi, tukiwa watu wenye kiburi, watu wenye majivuno, watu wenye kujistahi wenyewe, watu wenye tamaa za dunia, zinaa, uasherati, uzinzi, ukahaba na mengine. Tunakuja tukiwa na ugomvi, chuki, hasira, maneno machafu, kutokunyenyekea. Tunakuja tukiwa watu wa sampuli za ajabu sana. Kama Mungu angekupeleka aliko yeye, alafu akuonyesha wanadamu kanisani, unaweza ukakimbia. Sababu unaweza kuona watu wa vitu vya ajabu ajabu. Sasa kumbe ndio kanisa tena hiyo. Kwa sababu kuna wakati ambapo tunakuja kwa Mungu lakini hatufai chochote. Na ndivyo. Naomba unisikilize vizuri kwa sababu nitafundisha chuo cha Roho Mtakatifu. Na baada ya ibada hii tutakuwa na muda wa kuomba. Hii mic sijui izima. Unaona inawaka alafu sijui button yake imetoka sijui. Au unatoa betri ili kwamba isichanganye wakati nahubiri. Haleluya.
Chafu kama Isaya alivyosema, nimezaliwa kati ya watu waongo, watu wenye midomo michafu. Kwa hivyo nikijaribu kuongea habari ya Mungu haiendi, kwa sababu huko nilikotoka hakueleweka. Haleluya, tunaelewana? Chuo cha Roho Mtakatifu, chuo cha Roho Mtakatifu. Tunakuja tunatoka kwenye vizazi vya makahaba, tuseme habari. Tunakuja tunatoka kwenye vizazi vya washerati, watu ambao kwao zinaa ni mambo ya kawaida sana. Sasa hapo hapo tunataka tutumike na power na nguvu ya Mungu. Ni kweli Mungu ni wa rehema, tukishamwamini anashusha nguvu. Nisikilize vizuri. Tukishamwamini tu anaziachilia zinakuja. Ni kweli, lakini kwa sababu ya ubovu tulionao inabidi tupokee, ila kabla ya kazi nyingi twende darasani, haya, twende chuoni. Sasa utaniuliza, mtumishi, chuo gani? Nimesema chuo cha nani? Chuo cha nani? Mathayo sura ya 4. Yesu hakuhitaji kwenda kwenye chuo cha Roho Mtakatifu, maana alikuwa Mungu. Unisikilize vizuri. Lakini kwa sababu alikuwa ameuvaa mwili, ilibidi aende katika chuo. Na sababu ya pili ya kwenda kwenye chuo, alisema jifunzeni kwangu. Alienda kule ili tujifunze na sisi tutakapopokea tutakuwa hivi. Maanake tutakuwa chuoni kama alivyokuwa chuoni. Haleluya. Hebu nisome mstari wa kwanza wa Mathayo sura ya 4. Then Jesus was led, guided by the Holy Spirit into the wilderness. Naye Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu hata nyikani au jangwani. Amen. Naye Yesu akaongozwa, na ukisoma mstari nyuma yake ya huo, maanake Roho Mtakatifu alishuka juu ya Yesu kama hua, kama njiwa. Soma tu ile sura ya 3 mwishoni mwishoni utapata hayo. Baada ya kuwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, tunajua sisi baada ya kupokea nguvu kesho ni kuponya wagonjwa, tunajua hiyo. Sasa hamjanielewa hapo, si ndio? Si hata wewe unajua hiyo karama za uponyaji, sio? Kwamba tukishapokea nguvu kesho wagonjwa wanapona. Hamjanielewa. Na nataka tuende chuoni, na nasema chuoni. Tunajua baada ya kujaa kesho ni fire fire mtaani. Tunajua hiyo, hata mimi nilikuwa najua. Lakini ukumbuke nyuma hapo Yesu amepokea Roho Mtakatifu, wanasema na akaja kama hua akatua juu yake, na sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Baada ya hapo, eti alipotoka ndani ya maji, huyo Roho aliyeingia hakumpeleka kufanya miujiza. Oh my God. Basi hawajanielewa mtumishi wa Mungu, bado wako mbali. Maana nasikia mwitikio wao. Amen. Kuna mtu anasoma maandiko mengine, usisome mengine. Kaa kwenye ibada hii. Roho Mtakatifu akaja kama hua, watu wakamwona huyo ameshuka. Baada ya Baba kuongea, Yesu akatoka kwenye maji. Baada ya kutoka kwenye maji, hiyo nguvu ilikuwa inaweza kufanya miujiza, ishara na maajabu, na kuponya na kutakasa na kila kitu, lakini kamwe hakwenda kufanya miujiza muda huo. Alielekea jangwani kwa maelekezo ya huyo Roho Mtakatifu. Kinaitwa chuo cha Roho Mtakatifu. Hiyo ndio watu hawajui. Mimi siku moja nikiwa 2005 baada ya kumaliza form 4, nimaliza form 4 2004. Nikiwa kanisani kulitokea dhambi katika huduma ya vijana. Watu wakawa wanashikana shikana huko wanafanya mambo ya ajabu.
Nayo. Mimi nikaandaa ibada kanisani, sikiliza, ya toba ili watu wajitakase. Sijaanza leo, ni safari ndefu. Wakati nimeandaa ibada ile, unisikize na uniangalie, wakati mwingine unaweza kuniangalia unisikie nasema. Wakati nimeandaa ile ibada ya toba na utakaso, kuna kijana mmoja alikuwa anacheza vyombo kama huyu, walikuwa wanachezea na binti mmoja. Nikawa nimewaita, nimewaambia, nimewauliza, wakasema ni kweli. Kwa hivyo nikaandaa ibada ya toba kanisani. Walipofika kwenye ile ibada, ilikuwa ni baada ya ibada kuu ya Jumapili. Tukaingia kwenye ibada ya maombi. Mimi nikawa naongoza kipindi cha kuabudu hapa, yeye anacheza kinanda. Wakati naongoza kuabudu, tukaanza maombi ya toba. Yule kijana alichukuliwa na upepo asioujua kutoka hapo, akarushwa kule juu. Yaani akabebwa hivi, akatupwa. Nikiwa naendelea kuomba, nimepiga magoti hapo, nilikuwa nimevaa junia kama mwana wa Ninawi. Kitu ambacho kizazi hiki hakiwezi kufanya. Watakwambia tunavaa suti sana siku hizi, suti ni nyingi. Nilikuwa nimevaa junia lile la mkonge zito. Sikupenda kuona uchafu katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo aliporushwa kule, ile binti ambayo alikuwa anacheza naye alikuwa amepiga magoti kule. Nikaona ametoka kule mbio akaja nilipo, akasema tuombee rehema kwa Bwana. Nikaomba rehema. Wakati ninaendelea nikamwambia rudi huko. Aliporudi nikafanya mkono hivi, nguvu zote zikamnasa. Yaani kufanya tu mkono hivi zikamnasa, akawa yuko kule anatubu. Wakati naendelea, utukufu wa Mungu ukajaa kanisani sana sana sana. Kumbuka ni 2005 mwezi wa 4. Wakati naendelea, ibada ilipokuwa inaendelea, utukufu ukawa mwingi. Mungu akasema nami kwa sauti ya kusikia. Akaniambia, umeona namna utukufu unavyoshuka? Nikamwambia nimeona Mungu wangu. Akaniambia, nimekuonyesha tu, lakini kwa sasa hautaiona tena mpaka miaka ijayo. Yes. Hautaiona tena, na ni kweli ilikatika. Nikaenda jangwani, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna nyumba, hakuna watu. Yaani pakavu, unajua pakavu kwa muda mrefu sana. Nimekuja kushtuka, nikaja Tanzania sasa. Sikiliza kilichotokea. Nimekuja Tanzania, nilipoingia Tanzania kwanza kuhubiri ujumbe wa toba, imechukua karibu miaka 6 ndio nikaanza kuiona tena ya aina ile. Kwa hivyo miaka 6 ilikuwa ni chuo. Na wakati huo huoni utukufu tena, anakupeleka chuoni. Haya sasa. Na ndio maana watu wengi wanakufa kiroho kwa sababu ya spidi kali, mwendo wa kasi. Anapita kwenye kona, huku kona inaenda hivi, kuna korongo. Kiroho. Kwenye mawe huko shingo tayari kiroho. Anakuja, Bishop, nimeshaumia. Nisaidie, huduma imeharibika. Shida ilikuwa nini? Spidi kali kwenye kona. Na kona yenyewe zile za Njombe za Iringa, inakunja hivi narudi huko. Wewe umepitiliza. Yaani unatoka hapo una power mpaka unahisi unaweza kuchoma kila mtu. Kila mtu. Unaingia dukani power mpaka mwenye duka unampa power. Yaani unaenda speed sana, au uelewi kwamba kuna jambo la kupita. Sasa ukipokea nguvu hapa, subiri somo. Na watu wengi wanaiacha imani muda wote. Akiona ile power haionekani, anasema yalikuwa ni mabua, natafuta bandia. Imekwisha. Kwa sababu haukujua hili ni darasa. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Baadaye ndio nimeanza kuona ile nguvu. Siku moja nilikuwa na kanisa moja la EAGT kule Misungwi. Nikasema Bwana Yesu, wajaze Roho Mtakatifu waimbaji peke yake. Hakuna mtu anajazwa waimbaji.
Hapo nyuma alafu wakajaa wote. Nikaanza kuiona aina hiyo sasa. Hey, imerudi sasa hivi. Hii miaka yote Bwana ulikuwa wapi? Nilikuwepo tu, lakini nilikupeleka wapi? Darasani. Maana tangu kipindi kile ungeendelea na hiyo power, ungekufa. Ungeisha wewe, usingekuwepo. Tena ungekuwa mpagani. Tafuteni wakaka ambao wamekuwa wapagani, waulize shida ilikuwa nini? Speed. Wakapita kwenye kona, wakasahau njia imekunja. Unasikia ameshazidi watoto wawili mtaani. Pumba. Haukujua hii ni darasa. Hivyo ukisikia hapa ne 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 umejaa, kesho darasa limeingia. Usiende speed, kesho umeingia darasani. Unakwenda kushuhudia, unafika kwa mganga mmoja hapo, unaanza kushusha power, unakuta hai, mbona nilikuwa naye kwenye ibada? Inaitwa darasa. Pambana uone sasa. Unarusha kwa jina, kwa jina, kwa jina. Inaisha, unaanza kukimbia, unarudi tena ili umtafutie Mungu tena. Lakini si kwamba hayupo, ameondoka, yupo pale, ila tu anataka tu akufundishe kitu, si kwa nguvu zako, sio kwa uweza wako, sio kwa spidi yako. Haya ni madarasa ambayo watu hawayajui, na ndio tafuta kizazi cha vijana waliokuwa fire wako wapi sasa hivi? Wote mitaani wamekunywa pombe, wote wote kunywa pombe, wananuka tu madawa. Wanauliza watu, maana walikuwa wa fire, dawa hii wanakunywa dawa huko, na mpaka unauliza hao wanakunywa dawa kwa mwatafute walipo, mwambie speed hii speed, anajikuta mpaka amezidi. Yaani ile dada hakunibakiza bwana, alinikata juu kwa juu. Na power yote, na power yote ikaisha. Hawajui. Inaitwa mitihani. Baada ya kujaa nguvu, eti Roho Mtakatifu akamtoa Yesu kwenye maji, alafu akasema hakuna kwenda mjini, tunaelekea jangwani. Fikiria, hakuna mjini, hakuna mahali penye siagi na mayai. Unajua mjini kuna mambo mazuri, si ndio? Kuna freezer, kuna vitu vingine, maelewa. Sawa eh? Maziwa unakuta pia yamejaa kwenye friji, unachemsha na kunywa. Sasa hapa akampeleka jangwani. Unajua jangwani kuna nge, kuna nzige, kuna nge, kuna nyoka wa jangwani, kuna mavumbi, kuna upepo, hakuna nyumba, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna TANESCO. Alafu umepelekwa wewe, unaanza kuishi. Unajifunza maisha ya jangwani. Mimi nilipitia tu. Baada ya kujazwa nguvu za Mungu hizo tarehe hizo hizo nilikataliwa nyumbani kabisa. Baba akagoma, mama akagoma, kila mtu akagoma. Una roho gani? Umeshaharibikiwa sasa. Wote wakagoma, wakasema shetani. Inaitwa kukataliwa. Ndio mtihani wangu. Mimi ukinikataa kwenye huduma na kuambia nenda. Nilishakataliwa najua. Huwezi kuniambia sina mkataa. Nenda. Kwenye kataliwa niko vizuri. Hata mkinikataa hapa leo siwezi kurudi na sina shida. Humo ndani nimewekea box ile gia namba 7. Kwenye kataliwa haunisumbui. Nilikataliwa mpaka nikatamani nisiishi kwetu tena. Haleluya. Bwana Yesu. Na kuna wakati mpaka nikamwambia baba, sidhani kama nitarudi hapa. Na huko nimeenda kuhubiri, sidhani kama nitawahi kurudi. Lakini niliwahi kurudi kwa sababu nikaanza kurudi na nikakaa tukaendelea kukala ugali. Lakini nilikuwa nimesema kwa namna mlivyonikataa sirudi hapa. Kwani mimi ni mnyama mtu, mbona mmenikataa kiasi hiki? Kumbe ndio darasa sasa. Nilikataliwa, baba akasema sikupeleki chuoni. Kisha hiyo njia umeamua ya watakatifu sio walokole, sikubali. Kwa hivyo sikupeleki chuoni. Nikamwambia baba hili tu, haya asante. Nikakaa bila kwenda chuo mwaka mzima na nusu. Watu wameshaanza kusoma, mimi nimekaa nyumbani. Nazelekea kanisani. Kisha mzee amesema sikupeleki. Shida imani yangu. Na ni pale tu nilipojaa nguvu za Mungu nikafanya maamuzi. Kwa hivyo mimi nilipitia darasa la kukataliwa, rejection. Sikupendwa kabisa.
Walikubalika dada zangu, walikubalika wadogo zangu, kila mtu alikuwa anakubalika, mimi nikawekwa pembeni. Fedha sipewi, chochote sisaidiwi. Na chuo hauendi. Baada ya kumaliza mtihani wa kukataliwa, baba akanipeleka chuo mwenyewe. Akasema sasa nenda usome. Huko ameshanikataa mwaka mmoja na nusu. Na muda huu hata wakiweka ugali mezani, wakikwambia uombe wewe, ukimaliza kuomba wanaanza kula, wasemi hata amen. Unawauliza mimi nawaombea alafu nyinyi hamsemi amen, alafu mnakula eh. Nilikataliwa mpaka kwenye eneo la ugali. Kila mahali nilikuwa sipiti. Unaangalia picha ukutani za baba mpaka unatamani kuzichoma. Yaani wamekuudhi mpaka umefika mwisho. Ndio maisha niliyopitia baada ya kujazwa nguvu za Mungu. Kuja kukubalika ilikuwa ni baada ya muda mrefu. Tena imechukua miaka 10 ndio nikakubalika kwetu. Kamili. Miaka 10. Tena imekuwa muda mfupi tu kabla ya kule kufunga ndoa ndio nikaanza kukubalika vizuri. Walikuwa wameshagoma, hataki kusikia habari. Wewe umeiacha dini yetu, umeacha mambo yetu, umefuata imani. Na wewe kijana wa pekee kwenye ukoo, tunataka utimize mambo ya ukoo. Unaelekea wapi wewe? Umeshatupoteza sisi wote sasa. Umepoteza, unapeleka wapi wakati nimeokoka? Wakanigomea kila kitu. Sasa wengine mnajazwa nguvu za Mungu leo, kesho nataka watu wakuchekee wote. Pole sana. Maana waliwaambia Roho Mtakatifu ni kibali. Wanadanganya hapa mjini na manabii hao. Eti Roho Mtakatifu ni kibali. Ukishapata kibali, wateja watakuja wengi. Sema amen. Amen, amen. Pumbavu. Nimeshadanganya watu. Sio nielewe. Eh? Tukishapokea Roho Mtakatifu, yaani wewe binti utapata wanaume wa kukuoa. Tena wasemi wanaume, wanasema utapata wanaume wa kukuoa. Yaani unaolewa na wanaume wengi. Hata uone anayehubiri hana akili. Hata anayehubiri hana akili. Unasikia anavyosema? Eti bwana wewe binti, yaani ukimpokea hata kama ulikuwa umeonekana mapoza, yaani utapata wanaume wa kukuoa. Tena anasema hivyo hivyo. Na unasema amen, unaruka kwenye kiti. Hii ni nguvu gani unaambiwa? Hii nguvu ya Mungu. Wewe unajua nguvu za Mungu? Eh? Huku bado na mambo ya uzinzi. Kwa nini Yesu akapelekwa jangwani? Alikuwa anafundisha watu wenye mwili. Na nyinyi mtakapopokea hamtaelekea mjini. Kwenye makochi, kwenye siagi na mayai, mtaelekea jangwani. Na unajua unaposikia jangwani, maanake unaondolewa katika mwili na dunia. Sawa? Uzinzi, uasherati, mambo haya unasikia dunia yote, movie, mpira. Unatolewa katika mfumo wa dunia. Baba akaniuliza, yaani mpaka hata marafiki hawaji hapa nyumbani siku hizi. Nikamuuliza marafiki wa nini? Si hao mlikuwa mnasoma nao, siwaoni hapa siku hizi. Nikamwambia, watakuja tu. Nikanyamaza hivyo. Kumbe mimi ninajua kila rafiki aliyesikia habari yangu alikimbia mwenyewe. Aliposikia tu ameokoka Victor, siku hizi hataki mambo yetu. Ukienda kumwambia twende kwenye mpira anakuambia naenda kanisani. Ukienda kumwambia twende hapa, naye anasema naenda huko. Watu wakaondoka, wakaisha. Baba akashangaa nyumbani ninakaa peke yangu, nimejifungia kama mwanamke nasubiri kujifungua. Huku ninaomba nasoma Biblia. Haya. Nasubiri siku ya maternity. Kumbe hamna kitu, ninasoma Biblia, nimekaa tu naomba na kusoma Biblia. Akasema kijana wangu kashaharibika huyu. Nimetengwa, marafiki wote wakaenda, wote mpaka leo, wote. Nikabaki kaa nami peke yangu tu na Yesu barabarani. Hakuna mtu anakuzunguka. Mabinti ndio usiongea habari yao, hata wakanyagi geti. Tunakuja kusalimia, tulikuwa tunasoma naye, hakuna. Kila mtu kaenda. Baba ananiuliza, mbona hata marafiki wameenda? Inaonekana umepokea roho mgeni, umeharibikiwa. Tabia sijaharibika, ndio nimetengenezwa sasa hapa. Akasema atakuja kuoa kweli. Unajua kila akiwa peke yake wanawaza hayo, sio? Atakuja kuoa kweli. Huyo hamna.
Waliposikia tangazo mbele ya safari kwamba sitaoa, ndio akasema si ulisema, si mlisikia. Unaona sasa anaposema hataoa ina maana ndio hiyo hiyo tulikuwa tunamwambia. Kaharibika kwisha. Kumbe ndio limetengenezwa. Inaitwa kukataliwa. Sasa watu wengi wanapokea nguvu za Mungu alafu wanashindwa kusoma dalili za darasa. Yaani wanashindwa kusoma kwamba baada ya kupokea naingia darasani. Ushangae mume wako anabadilika tangu siku umepokea nguvu za Mungu. Siku hiyo umepokea, ukienda nyumbani ndio bado unaanza. Kumbe Mungu amekuweka darasani na wewe hujui. Uanze kubadilisha maombi, Baba, kwa jina la Yesu namfunga asije akanipiga. Unamfunga tena? Kumbe haujui uko darasani, unatakiwa muombee rehema tu aokoke, sio funga mkono asikupige. Tena ikiwezekana akutandike makofi ili ukae kwa Yesu vizuri, ukae vizuri kwenye mstari huu. Haya, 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 haya. Hawanielewi, wanasema sasa mtumishi unadhihirisha watu pigwe. Mpigwe kidogo wengine wenu ili muombe sana. Yesu ni Bwana. Wewe tafuta wanaopigwa sana, wanaomba hasa. Hao wanaokaa fegi na mayai yanashikwa shuka tu, wanaambiwa yapi? Hawaombi. Yamekaa tu tope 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 tu, yamekaa tu ovyo ovyo, hayana chochote, ugali ugali. Hayaombi. Kwa sababu hakuna mapito, hakuna moto, hakuna jambo, hakuna kuruka nge, nyoka huyo, hakuna hivyo vitu. Kwa hivyo wanatembea tu na starehe. Ukiona nyoka unajua namna ya kutembea. Nimemuona hapa. Sasa unatafuta mahali pa kukanyaga asikung'ate. Ndio maana yake jangwani. Watu wengi hawajui ukipokea nguvu za Mungu unaelekea jangwani, na ndio maana alichukuliwa alafu akaelekezwa. Kwa hivyo baada ya kujaza Roho Mtakatifu kuna maelekezo huwa yanaanza, na tusiposikia ndio tunaharibika. Nisikilize vizuri. Ndio utaambiwa wewe binti, yule kijana wa kiume achana naye. Unawaza, alivyoniambia I love you ndefu hivyo. Na hivi majuzi alinipa 10,000 bwana, sijawahi kuiona hata nyumbani mama akinipa. Kesho unasikia mimba kwa sababu hukuelewa. Hamjanisikia nimesema nini? Umepokea nguvu za Mungu leo, unaanza kusikia sauti usiku wa leo. Mwache Francis, mwache Francis. Ni jangwani unapelekwa. Mbona hamjasema amen? Mabinti mnaelewa na vijana wa kiume. Huyo binti mwache. Achana naye. Sema hapana. Hapana, si binadamu sisi. Na Yesu alikuwa binadamu, anapelekwa jangwani. Alikuwa na mwili. Unashangaa tu kidogo kidogo anakulamba mweleka, upako unaishia hapo hapo, unazimia jumla. Kwa sababu haukusikia sauti kwamba muache Veronica. Ai, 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 ai. Yes, yes. Hasa shida inakuwa ni kwenye kupokea maelekezo. Kusikia kwamba unaambiwa uache hili jambo, uingie jangwani. Na mara nyingi atakuachisha mambo yote ambayo ni dunia, yote ambayo ni dunia. Atakwambia stop, ili uelekee jangwani. Na kule jangwani ndio anakwenda kutengeneza mtu sahihi wa kumtumikia Mungu aliye hai. Sasa kupokea Roho Mtakatifu haina maana umekubalika jumla. Unapelekwa darasani. Bishop hawajaelewa. Kumpokea Roho Mtakatifu haina maana umehitimu chuo kikuu cha mbinguni. Haina maana umehitimu chuo cha utakatifu, hapana. Ila ina maana kinachofuata darasani. Na ndio maana unaambiwa acha kuropoka. Baada ya kujaza nguvu za Mungu unazuiliwa kwenda kwa majirani kuongea ongea. Sasa unajiuliza, mbona nimezuiliwa hata kwenda kwa jirani? Kwani hakuna ujamaa Tanzania? Mbona nimezuiliwa hata kwenda? Nikitaka kwenda nasikia mguu unauma. Ni nini? Anaumiza Mungu mwenyewe mguu wako, auumize ili usiende. Ukae hapa usome Biblia, uombe, utafute uso wa Mungu. Huko unakoenda hakuna unachofanya, ni kuharibu maisha yako. Anakupeleka mahali panaitwa jangwani. Sasa watu wengi huwa maskini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta unaambiwa acha movie. Wewe unang'ang'aniza kukaa kwenye TV mpaka saa 6 usiku. Keng, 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 za Kichina. Kwa upo tu unakodoa tu macho, unakodoa tu macho, unasogeza siri Ya kwanza, series ya tano ya Kifilipino ya kwanza, ya pili. Wewe uko tu unatoa machozi tu unaweka chini. Unatoa unaweka uko tu kwenye TV. Acha mambo haya, acha, hautaki kuacha. Kesho kutwa mapepo yamekujaa. Ni kwa sababu haukujua darasa lilianza siku ulipopokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukipokea nguvu kwenye semina hii, ujue kesho mtihani imeanza. Yes. Umeanza kuambiwa acha hapa, pitia hapa. Na ndio maana Yesu hakwenda kufanya miujiza baada ya kujazwa nguvu. Alienda kukaa siku 40 usiku na mchana bila kula na kunywa. Na wanasema akijaribiwa na shetani. Kwa hivyo hata ujazo wa Roho Mtakatifu hukaribisha majaribu ya ufalme wa giza, ili ithibitike kama kweli utamfuata Mungu. Usishangae baada ya kupokea nguvu za Mungu kijana, ndio utaanza kusikia tamaa za mwili hujawahi kuzisikia. Mpaka unasikia moto unawaka mwili mzima na kichwa na kina na mapua na kila kitu. Unasikia tu umekokiwa. Mbona ndio wakisema ukijazwa ndio unakuwa mtakatifu. Sasa sio kwamba hujawa mtakatifu, umetakaswa, ila ufalme wa giza umeruhusiwa. Ukujaribu. Wanapamba kama vile baiskeli inaomba upepo. Unasikia mbona sio kama kawaida? Kumbe unatafutwa uonekane kama kweli ni wa Mungu. Usipojua unakwenda unatimiza hiyo haja yako, kwisha. Umeenda wakati kona imeshapita upande huu mwingine. Shida imetokea ni kwamba watu wanapokea nguvu za Mungu alafu wanajua tangu siku hiyo ni fire, fire, fire. Na wasijue kuna wakati wa mitihani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipitia mitihani sijawahi kuona. Siku moja nikatuma kanisa moja na ujumbe. Nikafika kwa pastor mmoja. Aliponiona pastor akasogea nje, akatoka ndani akasimama nje. Nikamwambia, akaniambia, eleza mambo yako hapa, hakuna kukaa chini. Eleza hapa hapo msimamo. Nikaanza kueleza. Sijamaliza kueleza akaniambia, unaona hilo geti? Toka nje. Nikageuka kwenda. Inaitwa mitihani. Huyo nikaondoka. Sikumuona mpaka leo. Nikae. Na hapo siwezi kuomba Mungu mpige. Hiyo sio kazi yako. Mwache alivyo. Unapita kwenye mitihani yako. Je, unaweza kukataliwa ukakubalika? Unaweza kukataliwa ukakubali kukataliwa? Unaweza kuhimili? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikiwa tu binti mmoja amekuwa akikuhangaisha kwenye maisha haya, unaweza ukakaa mbele mabinti 100 wafundishe neno la Mungu. Inabidi akupitishe kwenye mitihani hiyo. Kwa sababu mtu akipokea nguvu za Mungu huelekea jangwani. Wangapi mlizoea kwamba ukishapokea nguvu za Mungu ni siagi na mayai? Muwe tu wa kweli, muwe tu wa kweli. Mlijua ukishapokea nguvu za Mungu ni siagi na mayai? Inua mkono juu. Asimuinue tu, muwe wa kweli. Mlikuwa mnajua hivyo, si ndio? Ukishapokea nguvu za Mungu ni rabo shandarabo fire. Yaani ni fire. Yaani mwajua. Na ndio mmeharibika kwa sababu hiyo. Mpaka sasa hivi unasema sihitaji Roho Mtakatifu, maana hata simuoni. Unaona mpaka wanaomba hivyo. Simuhitaji maana hata simuoni. Walipopelekwa kwenye chumba cha mitihani wakakimbia. Sema sikai humu, naondoka. Kwani kila siku mitihani? Kwani huyu Mungu hajui kwamba tumeshaokoka? Wengine mkataliwa, wengine mtatukanwa, mtasemwa vibaya. Hiyo ni mitihani. Wengine mtaumwa hata mwili wenu, huu mwili wa kawaida, mpaka unauliza Mungu, si kwenye karama za Mungu kuna uponyaji, mbona mwili wangu hauponi? Anakwambia wewe tulia, nenda safari. Unaomba, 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 unaomba mpaka mwili unaachia. Ukishaachia umefikia kiwango cha maombi ambacho Mungu anataka. Kwa hivyo anakupeleka darasani baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Nimerudia, mabinti wengi, vijana wengi, wahubiri wengi wamekufa baada ya kupokea upako. Haichukui muda wamekufa. Ni kwa sababu wanashindwa kusikiliza maelekezo ya jangwani. Na Mungu lazima kutoe duniani. Huwezi kumtumikia Mungu wa kweli una girlfriend, una boyfriend, unafanya uzinzi na uasherati, unaishi maisha machafu, umekaa kwenye dunia, unakesha usiku na mchana, unaangalia movie, alafu Mungu akutumia hivyo, anakupeleka jangwani. Na jangwa atakuondolea dunia. Ataanza kuambia namna unavyovaa haipendezi kwenye ufalme.
Unaanza kuondolewa mpaka mavazi ya kikahaba, unaanza kuondolewa katika mifumo ya dunia, maneno machafu, maisha wengine mnakula sana, eh? Mna ile tabia ya kuvimbiwa, si mnaelewa eti? Haleluya. Unapangua chakula mpaka unafuata kilicho jikoni mpaka na ukoko, kila kitu na unafyekelea mbali. Wewe unaishi kama ng'ombe. Sasa Mungu anatumiaje ng'ombe? Unakula kama ng'ombe. Unajua ng'ombe hapumziki. Hamjafuga ng'ombe. Ng'ombe huwa anakula 24 hours. Anakula saa hii, anakula jioni, anakula usiku. Yaani sasa wewe unataka ule hivyo hivyo, alafu tena utumike na Mungu hivyo hivyo. Haiwezekani. Anakupeleka jangwani, akufundishe kufunga na kuomba. Na ndio maana Yesu alienda kufunga na kuomba, kutufundisha sisi. Wangapi mnaelewa kwamba kumbe mlishakosea siku za nyuma? Wangapi mmeelewa kuna mahali mlikosea? Yaani Mungu alianza kuelekeza kwenda jangwani, wewe ukagoma. Ukasema hapana, hiyo njia hatupiti, tukishapakwa mafuta ni miujiza moja kwa moja. Na ndio maana hata makanisa ya miujiza yana shida. Ni wapagani waliokusanyika pamoja. Hata msiposema amen, nimeshamalizia hiyo. Ukitafuta makanisa ya miujiza Geita ni mapagani yaliyokusanyika pamoja. Lakini ukitafuta kanisa ambalo linafundishwa neno, ni watakatifu wanaoenda mbinguni. Wale watakatifu sasa ni wale ambapo wanafundisha neno na maombi mengi. Hapo ndio unakuta kanisa la kweli. Haya makanisa ya miujiza, fire, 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 power, power, kichwa, mateke, unaanguka kwenda kuamka. Wamekusanya watu tu. Hakuna kinachoendelea zaidi ya ujinga. Kwa sababu moja tu, hawa watu wamepumbazwa, hawajui maisha ya jangwani. Akiteswa kidogo anaita pepo, anakwenda kutolea sadaka ya kulitoa pepo. Hata msiposema amen, nafikiri mmenielewa nimesema nini. Anaambiwa na nabii, toa sadaka kubwa litaenda hili pepo. Ni kwa sababu wamefundishwa njia ya mjini, lakini sio njia ya jangwani. Nimekuja kuwaambia kanisa la Geita, mkitaka mumuone Mungu, elekeeni jangwani, elekeeni jangwani, nendeni jangwani. Hamjasema amen vizuri. Nasema muelekee jangwani. Hapo ndipo mtamuona Mungu. Hauwezi kwenda kuishi kwenye uzinzi kwenye huduma alafu ukamwona Mungu wa kweli. Huwezi kuishi na uongo. Watu wengine ni waongo, mlizoezwa, mlizaliwa mkazoezwa, na mpaka hapa tunazungumza wewe ni muongo, na umesema uongo hata leo ukija ibada. Wewe ni muongo jumla. Sasa muongo jumla anatumikaje na Mungu wa kweli? Ni mpaka aende jangwani asaidiwe kusema ukweli. Amen. Mungu anaruhusu mpaka nge wanakung'ata kidogo, sumu inaingia, unakuja unasema, unakuuliza nini kimetokea? Ni mbwa amekung'ata au ni nyoka wa jangwani? Unaeleza maelezo, ni nyoka wa jangwani, hausemi mbwa. Ni kwa sababu umekuwa mkweli, unafundishwa mpaka ukweli. Kuna mtumishi mmoja alianza nguvu za Mungu, akaenda ameenda mlimani kuomba. Ameenda kuomba, ulimi wake ukaanza kuzungushwa mdomoni masaa mengi bila kuongea. Anasikia tu unazungushwa, unazungushwa, unakamuliwa kama ng'ombe anatolewa maziwa. Au unakamuliwa, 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 unakamuliwa. Ameshindwa kuongea, anamuli hata ameshindwa nani ananifanyia hivyo, hamuoni, akaona tu ulimi unafanywa hivi. Baadaye sasa ulimi ukaachiwa. Alafu akauliza Mungu, nini kinachoendelea? Mungu akamwambia, nilikuwa nakutengeneza mdomo wako ili uhubiri kweli. Pumbavu. Sasa kuna watu hawajanielewa kufika hapo. Darasa mliingia nini? Ndio maana macho yako yamejaa tamaa. Ukiona tu kuku ya jirani unafuatiliza. Ukiona kitu cha mtu unafuata. Ukiona nguo ya mtu unakuja kusumbua mume wako. Na nataka kama ile. Yaani umejaa tamaa mpaka hata ueleweki. Unataka mtumike kwa Mungu kwa tamaa ya namna hiyo.
Amina.
Upeleke ndani jangwani, upeleke jangwani kwenda ukasaidiwe. Haleluya. Imefika mahali ambapo kanisa halielewi. Na ndio mnaona watu, mmeona semina nyingi sana nzuri. Kama ile ya mafuta, mnakumbuka ile semina ya mafuta? Watu walikuwa wamesema haleluya, shuhuda zao ukiwasikia wako hapa. Baada ya hiyo semina kulikuwa na mitihani. Hamjaelewa, nguvu zilishuka sana, mnaelewa. Baada ya hapo mitihani ikaanza, watu wakawa wanapiga hivi, wanaenda wana kona inapita hii, wao wanapitiliza. Kona inaenda hivi, wanapitiliza. Kona inakuja.
Amina.
Tena naambiwa wewe kuna ile ishara wanaweka wale waendesha magari, sio? Wanaweka kitu fulani kama kitriangle hivi.
Alafu kinawaka hivi nyekundu kwamba hapa kuna hatari, kuna kona kali. Watu hawaoni mpaka kona. Ha, ha, sasa ni wachache waliopita wakaingia upande huu, wakaendelea na safari. Ni kwa sababu hawasikii maelekezo ya kwenda jangwani. Watu wanataka mambo ya mjini. Tuambiane ukweli, si ndio? Unataka ukipokea power leo, kesho viziwi wote wasikie Wageita, kesho tu hapa mtaani viziwi wote wamesikia. Sasa haujajua kuna darasa la imani, kuna darasa la jangwani. Na ndio maana watu wengi wakipokea nguvu za Mungu, usipowasaidia wanachanganyikiwa kesho mpaka wanafikiria wapagani. Amen. Niendelee kuambia tena. Nani mnasema kweli tumeona watu wakifa kiroho? Nani mnasema kweli? Hata hapa mmeona watu. Anakuja yuko vizuri sana kwenye kona, anashindwa kuingia hivi, anapita. Yesu akapelekwa jangwani, mahali pasipo na maji, pasipo na chakula, pasipo watu, pasipo marafiki. Jangwani huwa hakuna marafiki, unabaki na Yesu. Nisikilize, unabaki na nani? Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na wewe mnakuwepo. Alafu wakati huo hata hakuna malaika. Nikwambie kitu cha kushangaza, jangwani huwa hakuna malaika, wanakuja baada ya kumaliza jangwa. Hawajaelewa. Ukishaingia jangwani malaika wanasitishwa. Mbona msemi amen? Basi niache kuhubiri.